Uamuzi wa mahakama ya Kakamega hii leo wa kukataa kubatilisha hatua ya IEBC kutomkabidhi seneta wa Kakamega Cleophas Malala cheti cha kugombea ugavana umemtia mashakani, kwani huenda ugombezi wake ukakosa kutambuliwa na IEBC. Mengi zaidi tuungane na mwanahabari wetu Zakias Mwasame, yuko Kakamega kule mahakamani ambapo kesi hii imeamuliwa. Mwasame, ndo yuko njia gani huyu Malala? Maana njia panda, ila atakwenda kulia ama kushoto?
Ishia kwa makaratasi, lakini kuanzia hapo kwenda kuimplement huwa ni kazi kubwa. Tunashukuru gavana kwa sababu hata na resources kidogo, kwa sababu ya kuweka resources mingi kwa kulipa madeni, amekuwa akiequip hizi TVET centers, na tuna imani ya kwamba zinaenda hata kukua na admissions mingi kwa next phase ambayo inakuja.
Shukran sana Lofty, ulivyosema limekuwa ni hali tete kwa seneta huyo wa Kakamega ambaye amekuwa na kesi mahakamani. Alikuwa ameomba kwamba mahakama iweze kuidhinisha kwamba aweze kuchapishwa, jina lake aweze kuchapishwa katika gazeti rasmi la serikali ili jina lake liko kwenye karatasi la kupiga kura katika kaunti ya Kakamega, lakini hilo halijaweza kufanyika.
Ya nne na ya second last, kuna talent extravaganza.
Mahakama imesema sharti kesi hiyo isikizwe na kuamuliwa.
Governor ameongelea, mmejionea hapa wenyewe.
Lakini kwa sasa tutaweza kufanya shughuli hiyo baadaye katika taarifa zetu za baadaye, kuweza kuwajuza watazamaji wetu kwa utendeti kuhusiana na kesi hii ya Seneta Cleophas Malala.
Hawa vijana wote wanatoka Vihiga, spread across the five sub counties. Msichana ambaye ameimba hapa anatoka Halisi. Unaona Vihiga hata tunaweza kuwa tunacheza tu our soft music polepole to promote our local talent, kuinvest in them na pia tuwa patronize, si ndio?
Kumekuwa na mkanganyiko wa hapa na pale, na tutaweza kuweza kupata taarifa kamili kuhusiana na hilo katika taarifa zetu za baadaye. Lakini kwa sasa tuko katika shughuli tofauti kidogo hapa katika kaunti ya Vihiga, ambapo nilivyosema kwamba gavana wa kaunti hii ya Vihiga Wilberforce Ottichilo amekuwa katika shughuli ya kuzindua manifesto yake, na kumekuwa na mdahalo kuhusiana na Azimio la Umoja, muungano wa Azimio la Umoja kuwa na ugombea zaidi ya mmoja katika viti tofauti tofauti.
Ya mwisho ni Youth Bill. Imekuwa mwendo mrefu since 2013. Vijana wamekuwa waking'ang'ana, wengine wanakuja wanaanza wanafikisha pahali wanawachia hapo, wengine wanakuja wanachukulia hapo wanafikisha pahali, lakini haijakuwa ikifaulu. But kwa sababu ya goodwill, political and governance, ambao kwa governor alinichukua kuwa chairman wa kikundi cha vijana ambao niruhusu tu wasimame tu wave pahali wako.
Hapa Vihiga kuna zaidi ya mgombea mmoja katika kiti cha ugavana. Wilbur Ottichilo anapeperusha bendera ya ODM, kuna George Khaniri wa chama cha UDP na wengine wengi.
Kuna Makova ambaye alikuwa secretary wa technical committee, whatever it is I think in the crowd.
Lakini hilo ni swala ambalo Azimio la Umoja wanazungumzia.
Kuna Kelvin Kea ambaye alikuwa $1 Kuna Jaonga Jafet, a member.
Tulitarajia Rais Uhuru Kenyatta aweze kusimamia mkutano huo, lakini haijafanyika. Labda gavana, kwa ufupi, siku hii ambayo unazindua manifesto yako, katika Azimio kuna wagombea kadhaa, labda hilo wewe unaliona kama labda ni tisho kwa kuweza kupata kiti ama una nguvu ya kukipata tena?
Kuna Mnyora Felix yake, and then kuna Msasa amekaa hapo, nimemwona. Mnyora ndio yule pale nyuma. Now kwa hii bill ndio huyo Kelvin Kea pale.
Mimi am a sitting governor. Kwa hivyo kwa kisheria na kwa common sense ina maana kwamba lazima ni defend seat yangu.
Asante sana. Kwa hii Vihiga Youth Bill, kwa ufupi ina provide kwa vitu vitatu muhimu.
So mimi niko na imani kwamba nilisajiliwa na IEBC na tuta defend seat yetu na tuna imani kwamba tutashinda.
Number one, youth inclusion in governance and even politics. Na hii imekuwa provided for wakati tunatengeneza ile zinaitwa technical committees all the way from ward to county.
Kwa hivyo sina shaka lolote, hata wakifanya utafiti, hata ukiangalia utafiti ambao umefanyika, opinion polls, inaonyesha kwamba sisi mimi naongoza.
Na hizi vijana watakuwa wanapigiwa kura ndio wakuwe members kwa hizo committees.
Kwa hivyo mimi sina shaka lolote la, nina hakika kwamba tutashinda.
Na hapo hawa ni vijana pia ambao wako na hiari ama wako na aspirations kuingia kwa siasa, ndio watakuwa kwa hizo ward.
Ili swala la vyama tanzu katika Azimio kuwa na wagombea kadhaa, unaona labda ni swala ambalo linafaa kushughulikiwa hata kama si hapa kwingine?
So hapo tayari it's a score agriculture wa governor Oloti.
Ni swala nyeti na ni sio swala rahisi la kusema utachukua mfumo gani.
Ya pili ni maneno ya Startup and Innovation Fund.
Kwa hivyo hiyo ni ngumu, na mimi siwezi katoa maoni yangu hapo, kwa vile mimi ni candidate, itakuwa sio vizuri kutoa maoni yangu, kwa vile zote tuko kwa hiyo maneno.
Tumekuwa na Enterprise Fund na other funds, but the complaint vijana wamekuwa nayo ni kwamba they cannot get much from those funds to do what they want to do in terms of startup and even boosting their businesses in terms of capital.
Na kwa hivyo labda viongozi wetu wa wale wa nyanja za juu, na kama wako na msimamo,
Now, kwa hapo governor ametuprovidea hii startup fund na itakuwa 3% of county development fund.
tutauchunguza huo msimamo vile itakuwa.
That is a lot of money.
Lakini mimi naangazia kampeni yangu, na ndio leo umeona kwamba nimezindua manifesto yangu na niko tayari
So vijana wakigraduate kutoka kwa TVETs wanakuja hapa wanapata pesa. Ya mwisho ni kushukuru governor kwa ile kazi amefanya. Mimi nitawasihi tu kama mtu ako na structure on how he is going to begin to work, to continue his work, like the Vihiga Youth Bill, tumpatie hii nafasi
kuanza kazi baada ya tarehe 9 kufanya kazi yangu kama governor, na nina uhakika watu wa Vihiga watanipatia kwa vile nimechapa kazi.
Umezungumzia swala la kuzindua ofisi ya kupigana na ufisadi katika ofisi yako, labda hilo litaweza kufanyika namna gani katika kipindi chako cha pili?
ili tuanzie hapo kuendelea. Tukipea mgeni atakuja apotelee kwa msitu ndio ashike laini. Kwa hivyo mimi nitasema tano tena kwa fujo na vijana wenzangu ambao wananisupport.
Hiyo sio hoja. Wakati mimi nimeona kwamba jambo la ufisadi ni jambo kubwa sana kwa kaunti yetu, na mimi naona hata kwa kaunti yetu tumekuwa tukifanya na EACC kuangalia ile vile tunaweza zuia ufisadi.
Ottichilo tano tena. Asante sana, asante sana chairman. Karibu sana. Asante sana. His Excellency the Governor, Wilber Ottichilo, all protocols observed.
Na naona kwa hii muhula ya pili nikiingia, nataka kuweka ofisi ya anti-corruption ambayo itashughulikia hiyo maneno direct.
Mimi naitwa Franklin Ochile Junior, nikiwa coordinator bodaboda Vihiga County. Na nikiongea tuko na 5 sub-county chairman, naongea kwa niaba yao, wako kwa ile hema huko.
Tutakuwa na toll free number ambao watu wanaweza piga simu 24/7, ili hiyo ofisi itakuwa napata malalamishi yote ama ripoti zote, na tutatumia hiyo report pamoja na EACC kuhakikisha kwamba tunapunguza ufisadi.
Unaweza punga tu mkono. The 5 sub-county chairman. Asante. Kwanza, we want to thank His Excellency for providing an enabling environment kwa sekta ya bodaboda kufanya biashara. There is no more police harassment, tunafanya kazi yetu vizuri.
Kwa vile tuna believe kwamba tukimaliza ufisadi tutakuwa na pesa ya kutosha kufanyia wananchi maendeleo.
The governor has participated in our Vihiga County Bodaboda Merry Go Round yenye iko sahi kwa group
Na mimi niko
Asante.
number 50.
pamoja na Deputy wangu hapa Honorable Wilberforce Kitiezo ambao tumejiandaa
And we have been able to raise about 12 million empowering our small groups. We also
Asante.
kupeleka Vihiga to the next level.
want to thank the governor for supporting our clients, Vihiga County Boda Boda Sacco and Vihiga County Boda Boda Investments.
Asante sana, thank you so much. Asante sana. Bila shaka anasema ataweza kuzindua ofisi ya kupigana na ufisadi katika mojawapo ya ofisi zake.
Vihiga County Boda Boda Sacco iko 1 year old, but we've been able to pull together a total of 38 million because of the conducive environment.
Hilo ni jambo ambalo tunataka kusubiri kuona kama kwamba litaweza kufanyika au la. Kutoka hapa Vihiga, katika kaunti ya Vihiga, mimi ni Zakias Mwasame.